My good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, unajua William Ruto alifikiria kwamba wakati ambapo Raila Odinga aliingia ndani ya serikali yake ili waweze kuimpeach Rigathi Gachagua, alifikiria Raila Odinga atamsupport fully. William Ruto ameanza kuregret why he decided to impeach Rigathi Gachagua. Kwa sababu guys, kufikia sasa hivi UDA party inaenda ikizima na William Ruto 2027 atafaulu vipi? Kwa sababu Raila Odinga is making his statement clear kwa William Ruto kwamba hawezi muunga mkono, na ndio maana tunataka tusikize ndani ya hii video, hawezi muunga mkono 2027 kwa sababu Wakenya wanamlilia zaidi, wanasema ya kwamba umeingia ndani ya serikali umetugeuka, umekuwa opposition leader kuanzia kitambo tukikuaminia, but umeingia pale umetusahau. Unaona, Raila Odinga hataki kufaili Wakenya sasa. Ameingia pale kwa sababu ya AUC chairperson ili aweze kusapotiwa na William Ruto. Ameingia pale. Tunataka tusikize jinsi ambavyo anajaribu kupeana William Ruto bila uoga wowote message kwamba yeye rais atatoka ODM. So kitu gani ambacho Raila Odinga amerealize ndani ya William Ruto ndiposa ameamua kumgeuka? Ni nini hiyo kitu ambacho Raila Odinga wamerealize kwamba William Ruto haendi sawa? So ameamua kurudi huku akisema ya kwamba even the president of the Republic of Kenya in 2027 atatoka ODM. Unafikiria William Ruto atarudi ODM? Hawezi rudi. Tunataka tusikize. But guys, before we listen to this video, allow me to welcome you inside Raipenda Evans Online TV. Guys, nilikuambia kwamba wewe ni mtu wa maana ndani ya hii channel. Without you, hii channel haiwezi fika anywhere. Without you, hii channel haingefika 60K subscribers. Without you, singekuwa napata likes. So umekuwa tu pale. Umekuwa pale unanisupport. Nasema asanteni sana. Asanteni sana. Mungu awasaidie pia kwa vitu vyenu ambavyo mnaendelea kuvifanya ili pia muweze kufanikiwa. Kwa hivyo kitu ya kwanza guys, kama una watch video kufikia hapa, make sure umelike tena ili kuendelea kuonyesha una communicate na mimi ama unaonyesha kwamba bado unaendelea kunisupport. Unaona watu wangu. So kama wewe ni mgeni pia make sure una subscribe ili uungane na wengine tuwe familia kubwa. Kisha una like video ili kuonyesha kwamba pia message imekufikia. Kwa hivyo guys, Raila Odinga nimekuwa nikiambia watu wasiwahi cheza na Raila Odinga. Rigathi Gachagua akacheza na Raila Odinga.
Mliona juzi mtu mwingine anabweka kule. Anabweka ati, oh, tumeweka mitego. Nimeweka mitego kila mahali. Hawezi kupenya. Hawezi kuingia mahali yote. Simuona hiyo jamaa? Simuliona? Mtego aina gani?
Raila severally made reference to Gachagua's sentiments immediately Kenya Kwanza took power, when he claimed people outside government would not be entertained at State House.
Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Ati anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya nusu mkate. Ako wapi sasa Gachagua?
Raila, who is vying for the chairmanship of the African Union Commission, said political leaders in the country should not be self-centered.
Tendawili, mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo.
His sentiments were earlier echoed by the ODM brigade that attended the homecoming ceremony.
Nimeona Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na risasi mingi sana. Wewe ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa wewe umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia machozi, inajaza bakuli mzima.
Hii uongozi wa urais imekaa huko sana. Lazima tuulete pande hii kwa nguvu tu, nyinyi mkipenda.
Raila also urged the government to work with church leaders to foster unity and peace.
The Kenya Kwanza government was also urged to ensure devolution continues to make headway in the country by dispersing county funds early and efficiently.
Serikali ya counties iko na shida, hawapati pesa ya kutosha. Tulisema ati minimum 15%, lakini kitakikana nataka iwe 20, 30%, sio?
Raila Odinga ame make sure the deputy president of the Republic of Kenya ameenda nyumbani, then bado mnaendelea kumchokoza. Raila Odinga amekuwa na machungu, wamekuwa wakimuibia kura 2022, 2017. So ako na hiyo machungu. So Raila Odinga ameona siwezi retire, siwezi enda retirement kabla sijaweza kusimamisha rais kwa chama cha ODM. Hii ni statement ya Raila Amolo Odinga akionyesha wazi kwamba William Ruto kwamba mimi sijakusupport na sitawahi kusupport 2027. Sikiza.
Iweze kushinda uchaguzi. Sawa sawa. Kwanza mashinani hapa chini, MCA ni ODM, MCA, ODM, mbunge, ODM, women rep, ODM, senator, ODM, governor, ODM, rais. ODM. Wangapi wanasema namna hiyo?
Unaona guys? So huyu ni Raila Odinga bila uoga wowote anajaribu kuterrify William Ruto. Unaona kama huyu senator guys wa Nandi amekuwa akivutana na member of parliament wa Nyanza Caleb Amisi mambo ya 2027 kwamba William Ruto atawaramba mapema zaidi wale ambao watakuwa wana compete na William Ruto. But I want to assure you that chama cha ODM haijaanza leo. Chama cha ODM ni chama ambacho pia kinaaminika ya kwamba chama zingine zote zitakuwa zinaamushwa, zina trend na zinazima. Zinaamushwa, zina trend na zinazima. Zitakuwa zinaamka, zinazimwa. Zinaamka, zinazimwa. Kumaanisha chama cha ODM ni chama ambacho ni strong tena zaidi, na kufikia saizi watu wameamua kuingia zaidi. Unaona guys, wameamua kuingia zaidi na wata make sure kwamba kila mtu akitaka kuvaa kiti atakuwa anatumia ODM. So mambo yamechemka zaidi. Raila Odinga sio mtu wa kuchezea, so anajaribu kabisa kadri ya uwezo wake kumaliza UDA. Kitu ya kwanza, hiyo ndio kitu ambacho Raila Odinga alikuwa na target, kumaliza UDA. Na unajua baada ya kuimpeach Gachagua, UDA imezima. UDA inaenda ikizima. In 2027 William Ruto atakuwa anaingia kutafuta kiti cha urais 2027 na wabunge less than 100, kwa sababu wakati ambapo William Ruto aliingia uongozini ama wakati ambapo alikuwa anatafuta hii kiti, William Ruto alikuwa na wabunge wengi zaidi, wengi zaidi kuliko ODM party. But kitu ambacho kinaenda kubainika wazi ni kwamba UDA party inaenda ikififia, inaenda ikififia, na hiyo kitendo kinaenda kusababisha William Ruto, na hiyo itasababisha William Ruto kwenda nyumbani 2027. Unajua guys, si eti kwamba William Ruto akishinda kura ataapishwa. William Ruto watu wamechoka na yeye. Unaona? Watu wataandamana na William Ruto hataweza kuapishwa kwa sababu mambo yake saizi watu hawataki. Unajua William Ruto akienda mahali saizi anapigiwa kelele. William Ruto akiweza kuwa introduced mahali na mtu yeyote mwenye amemtuma, kelele. So utaniambia nini kuhusu 2027? William Ruto akiiba kura pite, then mambo yake yatakuwa hayakubaliki.